Usisahau kusubscribe, kulike na kushare Costa TV ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu.
Sasa hayo tunaendelea kutoa taarifa kuhusiana na mwenendo wa hali ya hewa, hasa tukikumbuka ya kwamba mwanzoni mwa msimu tulieleza kwamba mvua hizi za msimu huu na msimu uliopita zinaendelea kuchagizwa zaidi na uwepo wa El Nino. Sasa wakati unakuwa na El Nino, mifumo ya hali ya hewa inaendelea kuimarika na unaweza ukawa na matukio ya hali mbaya ya hewa ambayo pia yanachagizwa na mabadiliko ya hali ya hewa duniani. Kwa hiyo swala la tukio la kuwepo kwa mvua ambayo inaambatana na kama mawe kwa lugha ambayo imezoeleka ni swala ambalo lipo na ni swala ambalo tunalitarajia na linaweza kuendelea kutokea. Ni swala ambalo sio kwamba ni swala geni. Kwa hiyo ni swala ambalo lipo pale ambapo unakuwa na mawingu ambayo tunaita ni mawingu ambayo yanasababisha radi, na ambayo taarifa yake tuliitoa wiki yote hii tumekuwa tunatoa kwamba katika ukanda wa Ziwa Victoria mvua zinatarajiwa kuambatana na matukio ya radi. Sasa hayo mawingu ya radi yakichagizwa na kuimarika kwa mifumo ya hali ya hewa na hii hali ya El Nino, basi unaweza ukatokea hali kama hiyo ambayo imejitokeza huko Shinyanga. Kimsingi tunaendelea kusisitiza na niendelee kutoa wito kwa wananchi wote kwamba tuendelee kufuatilia na kuzingatia taarifa zinazotolewa na Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania, ikiwemo pale ambapo tunatoa tahadhari au angalizo, basi ziweze kuzingatiwa ipasavyo. Lakini vile vile tunaendelea kutoa wito kwamba wananchi na mamlaka husika na hasa wananchi waendelee kupata ushauri kutoka kwa wataalamu katika sekta husika ili kuweza kuepuka na kupata ushauri zaidi wa mambo ya kufanya, ikiwemo hatua za kuchukua ili kuweza kupunguza madhara ambayo yanaweza kutokana na matukio ya hali mbaya ya hewa. Kwa hivyo tunasisitiza tuendelee kufuatilia taarifa zinazotolewa kila siku na kuzizingatia ipasavyo katika mipango yetu na katika shughuli zetu za kiuchumi na kijamii, lakini hata katika kuhakikisha kwamba tunaepusha madhara yanayoweza kujitokeza.
Katika utabiri wenu siku kadhaa zilizopita mlizungumza katika maeneo mengi ya nchi yatapata mvua za wastani mpaka juu ya wastani. Hii kwa faida tu ya mtu ambaye labda alikuwa hajawahi kupata taarifa hizi, ikoje? Ni mvua zenye maafa makubwa ama mvua ambazo tuseme sasa ndio wakati sahihi wa wakulima kufurahia mvua kama hizo?
Kimsingi tulichosema na tunaendelea kusisitiza kwamba msimu huu wa mvua za masika ni matarajio yetu kwamba kama tulivyoeleza kwamba zitakuwa ni mvua za wastani hadi juu ya wastani kama ulivyosema katika maeneo mengi ya ukanda wa Ziwa Victoria, lakini nyanda za juu kaskazini mashariki na pwani ya kaskazini, na vile vile kwamba yanaweza yakawepo matukio ya hali mbaya ya hewa hususan mvua kubwa za muda mfupi, ni matukio ambayo yanatarajiwa. Lakini pia tulisema ya kwamba na tunaendelea kusisitiza kwamba mvua hizo zitaimarika zaidi tunapoelekea huu mwezi Machi, na hali ya El Nino inatakiwa kuendelea mpaka mwezi Aprili, na tunatarajia kwamba baada ya hapo ile kasi ya El Nino itaanza kupungua na mwishowe kuisha kabisa. Kwa hivyo bado ni hali ambayo tunaitarajia. Kwa hivyo wananchi tunaendelea kusisitiza waendelee kuzingatia, kufuatilia na kuzingatia taarifa tunazozitoa kila siku, na hususan ni zile angalizo au tahadhari ambazo zinatolewa ili kuweza kuzitumia vizuri hizi taarifa katika kuongeza ufanisi na tija katika shughuli zetu. Kwa hivyo hata katika swala la kilimo ni ushauri ni huo.
Kuna swala moja ambalo tulikuwa tunaliona katika vyombo vya habari katika maeneo mbalimbali duniani kwamba kuna mvua ya samaki. Hivi ni kweli kwamba kuna mvua ya samaki ipo? Na mvua ya samaki nayo inatengenezwa vipi?
Kuna kitu kama hicho, isipokuwa kwamba kuna mifumo ya hali ya hewa ambayo inaweza ikatokea baharini ambazo tunaita ni kama vimbunga fulani ambavyo sasa inakuwa na force kubwa, inaweza ikaibuka na Na vitu vyote vilivyopo katika bahari katika hilo eneo husika na kurusha sehemu zingine katika ardhi. Kwa hivyo ni swala la kawaida katika maeneo kadhaa ambapo inaweza ikatokea hizo kama tornadoes au tropical cyclone. Sasa kulingana na hiyo force kubwa ambayo inatoka baharini, inaweza ule mzunguko unaweza ukaibua samaki na ikazirusha mahali pengine. Kwa hivyo ndio hicho kitu ambacho naweza kukielezea, lakini kwamba kuna mvua ya samaki hakuna kitu kama hicho ndugu yangu.